Hello everybody, hamjambo, assalamu alaikum. Mpo wadau? Leo mmevaa dera, nadhani mwajua nikivaa dera huwa ni siku moto moto, siku yani mtasikia. Jamani, ni kama nyinyi wageni hapa kwenye hii channel, lazima mwanze mwanzo. If you have the time, go watch my other videos, eh? That's how mutaelewa penye tunaenda. 'Cause kila kitu naongea, mostly it's about my life, mostly it's about things I've talked about before. Ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nishavizungumzia before. Mmeona? So kuelewa zaidi where I'm coming from ama what I'm saying, what I'm meaning, lazima mkaanze episode 1 season 1. Sasa jamani, leo nitaka kuzungumza kuhusu jambo moja. Kuna laana fulani fulani huwa tunajipa bila sisi wenyewe kujua. Sijui kama mwajua. Kuna kitu kinaitwa generational curses. Sijui kama mwajua generational curses ni ile laana inatoka kwa nyanya, inakuja kwa wazazi, inatoka kwa wazazi inaingia kwa wajukuu, inatoka kwa wajukuu inaingia kwa vitukuu, inaendelea tu mpaka wenyewe mnashangaa, kwani sisi familia yetu ikoje? Tuko na shida gani? Tuko na nini? Lakini shida ni sisi wenyewe. Sijui kama hilo jambo mwalijua. Sasa hii generational curses nataka kuileta kwa upande mmoja. Upande upi? Muniulize. Upande wa hapa, mdomo. Mdomo kukaa kusemana. Mdomo wa mama jamani, mimi ni mama, mimi ni mzazi hivi sasa. Mimi nimesemwa sana. Ingekuwa kusema kwa nikata ama kwa niua, basi ningekuwa nimekufa kitambo. Singekuwa hai leo. Ingekuwa kusema kwa nipunguzia riski yangu kwa Mungu, basi ningekuwa nishakufa na njaa, mbavu zingekuwa zimenikondoka, yani zimenikondoka namna hii, zimetoka nje mbavu. Ingekuwa kunisema yani ndo mtaninyima mimi oxygen, ningekuwa basi nishakufa. Siwadanganyi, maana yake nimesemwa. Nimesemwa na familia, nimesemwa na mji mzima, mji si mtu wala si kijiji, mji mzima umekaa ukanisema mimi tu. Lakini hao hao wenye kukusema huwa hawawezi kuja kukwambia, eh? Ah, mwanangu, nakuona umfanya hivi na hivi si vizuri. Nafanya hivi na hivi sababu ya hivi na hivi. Hakuna. Hakuna kabisa. Umeona mtoto wa fulani? Mimi ndo mtoto wa fulani. Hamujui kwamba nyi pia mna vizazi? MUSITUKANE WAKUNGA, uzazi ukalipo. Kama mimi sasa nikae nimseme mtoto wa mwenzangu ama nimseme ndugu yangu, kama ni cousin, kama ni rafiki, nikae nimseme. Mimi huwa sipendi kabisa. Sipendi, na watu wenye kunijua mimi personally wananijua. Na mimi nikiamua kukusengenya, ukijua mimi nimekaa na wewe tunasengenya mtu, basi jua si ati ni kitu cha siri tunasengenya. Na mtu ukiniletea mimi umbea, wenye kunijua wajua. Nakwambia kabisa bibi wewe, wajua nitamwambia mwenyewe, wajua nitamuuliza. Maana sitaki. Leo nikae niseme mtoto wa watu, wanangu ni wadogo. Sijui wakiwa wakubwa watakuwa vipi. Sijui wataelekea msimamo gani, wataenda wapi, watakuwa wafanya yapi. Mimi nikae nimseme mtoto wa mtu, wavuta bangi. Mwanzo mimi lilofanya nisemwe sana social media. Manake mimi nakumbuka nikiingia Facebook niko sijui form 2. Form 2 wakati huo. Wakati niko class 7, watu tumeenda nao skuli wako hapa wanajua. By class 7 tulikuwa na simu zetu skuli. Urongo ukweli, tena simu za kamera zile Nokia za kamera. Sawa. Kwa hivyo mimi mambo ya pictures, sijui nini, sexy pictures, bikini pictures, I've been taking those pictures kitambo sana. Nimesemwa. Nimesemwa na watu wa kwetu, eh? Watu wa kwetu, ankuwa malaya siku hizi avaa bikini. Malaya huvaa bikini. Malaya upanua miguu, havai bikini. Bikini huvuliwa kwenye umalaya ama vipi? Malaya havai kitu. Bikini nikienda bichi navaa bikini mpaka kesho navaa bikini.
Mama watoto wawili, mwasema yanshuka, lakini kikuvalia bikini nyi wenyewe mwaelewa. Picha zangu mnaziona. Sijisifu, mwanamke kujiamini, najiamini, nao mwili wa kuvaa bikini nitavaa. Kama ni social media picha nitaweka. Sikuanza jana wala juzi. Nikianza Facebook mimi 2008, 2009. Mwenye kunijua nijua. Instagram yangu mkiangalia post ya chini kabisa, mwaka gani? Kama si 2011, 2012 nilikuwa najua Instagram, eh? Mpo. Kwa hivyo kama ni kusemwa, nimesemwa sana sana sana. Hey, Sabrina siku hizi mkujiuza mitandaoni. Najiuza vipi mitandaoni? Kuna mtu mmoja hapa kwenye mtandao mimi ashawahi nipa pesa hata siku moja? Kuna mtu ashawahi nipa pesa mimi hapa kwenye internet hata siku moja? Hakuna mtu ashawahi kunipa pesa. Hakuna mtu ashawahi nunua uchi wangu kwa sababu ya pesa kwenye internet. Nikitaka kujiweka mitandaoni nitaenda Amerika huko. Amerika ndio wako na Hollywood mzima ya kufanya mapono na manini na manini na watu walipwa pesa nzuri. Mwawaonaje wenye kufanya Amerika? Umalaya Ulaya babu, Kenya business. Nikitaka kufanya sishindwi, si ni mimi? Si nitachomwa mimi ama tutachomwa sote? Nitachomwa mimi. Nikitaka kuyafanya nitayafanya. Jamanini, watu wa kwetu wamenisema mtaani, nakwambia mji mzima ilikuwa nasemwa. Umeona mpiga picha mwanzo, kulikuwa na picha zingine hizo nilipigaga, yani ilikuwa talk of the town. Najali hakuna alokuwa akinilisha, eh? Hakuna aloinunua bikini, hata nikavaa nini, hata nikapiga picha tupu tupu kama nilivyozaliwa, uchi wa mnyama. Nani atakayeniuliza? Ama nani atakayenifunga, atakayenipeleka jela? Hakuna. Nafanya kwa raha zangu. Nimesemwa, nimesemwa, nimesemwa. Unajua wakati huo hawa wenye kunisema watoto wao wadogo. Ndo yale nasema mimi sasa siwezi kaa nikasema mtoto wa mtu, sijui kesho wangu atakuwa yuko vipi. Hawa waliokuwa wakinisema wana wao walikuwa wadogo. Niulizeni sahi. Niulizeni sahi. Nani mwenye mdomo wa kuniambia mimi kitu? Nani mwenye mdomo wa kuniuliza jambo lolote? Rusha jiwe la kwanza ukijua we uko msafi kabisa. Nirushie jiwe la kwanza. Lakini baba, ukiamua kurusha mawe hapa, hakikisha na wewe lineage yako yote, your whole generation iko clean. Otherwise tunapelekana hivi. Wamama wenye mnakaanga mnaongea watoto wa watu, jikanyeni hii midomo hii. Hii ni mibaya sana. Saa zingine hujui unaongea kitu kumbe wajilani we mwenyewe. Wakawa wameongea mtoto wa mwenzako. Wako ni mdogo. Time hiyo wako ni mdogo, miaka 6, hajajua internet. Amekuwa watu wamejua ma internet. Kunaendaje? Hamjambo? Hamjambo, hata wenu wako huko huko. Mtu akifanya video, mtu akifanya nini, ilikuwa nikiambiwa nazungumza matusi. Nitazungumza matusi kama matusi nikumpasha mtu ukweli wake, matusi. Baba, wata ni watukane. Kama kuwapa ukweli wenu nikuwatukana, nitawatukana sana basi, na bado. Na bado sijawatukana, nitawatukana yani mpaka nitawatukana, nitawatukana kieleweke. Ati utapata wamama, yani midomo ni mibaya jamanini, ndio tukaambiwa kabla hujasimama kusema ya mtu, geuka nyuma. Angalia yako mazima, kisha geuka mbele ndio utukane ya watu. Sio wewe ukimwona mtoto wa mwenzako basi ameharibikiwa, ama kwani kuposti picha kwenye internet kuna shida gani? Ama ufanye video kwa internet kwa raha zako. Hata nikifanya video na twerk, hata nikifanya video na katisha kiuno, nafanya nini, nafanya nini, shida yenu iko wapi? Ananiletea gunia la mtele ni nani? Ama pojo? Hakuna mwenye kuniletea pojo, eh? Hakuna wa kuniletea gunia la mtele. Atakayeniletea mimi gunia la mtele, atakayeniweka mimi mjini, Ana right ya kuniambia Sabrina usifanye hivi, usifanye vile. Lakini kama bado hujafika kuniweka mjini, huwezi kuniambia. Huwezi kuniambia. Mtele wangu hujui na la local na la pishori. Madamu na ununua mwenyewe, huna la kuniambia hata siku moja. Na huo ndo mpaka watu huwa hawauelewi. Unakaa unasema mtoto wa mwenzako, oh, yuko kwenye mitandao. Mimi sasa hii nikae nimseme mtoto wa mwenzangu yuko kwenye mtandao. Mingi kuona kwenye mtandao bwana nakusapoti. Kwani wafanya lipi la makosa sana? Nikiona mtoto wa mwenzangu yuko kwenye YouTube, kwenye Instagram, hata nakupiga shout out, kwani nitakatika wapi? Ninakatika wapi? Hao watu wote niliowapiga shout out, nimekatika wapi mimi mpaka leo? Sijakatika mahali. Lakini sitokaa, hey, umeona mtoto wa fulani amepiga picha leo amevaa bikini uko bichi. Alikuwa avae nini? Alikuwa avae pajama? Ha! Umeona mtoto wa fulani leo, mwanzo umeona ule Sabrina ameposti video leo ati ukatisha utesa na kishuri, ataka wanaume wamuone. Bibie, huu mdomo huu usitukane wakunga uzazi ukalipo. Hata tasa pia haruhusiwi kutukana mtoto wa mwenzake, maanake kwao bado kuna watoto. Hauruhusiwi kabisa kukaa kumsimanga mtoto wa mwenzako. Mwanzo sana sana hii mambo ya kusemana semana, oh, mtu ankuwa malaya, malaya kwa kuwa uko kwenye internet, kwa kuwa uko kwenye Instagram, uko kwenye Facebook. Kwa hivyo nikifanya lakini nisipige picha nikawaekea pale mkaona, huwa sijafanya, sio? Tuseme nafanya umalaya lakini sijapiga ile picha kuweka kwenye Instagram, kwenye Facebook, huwa sijafanya. Tufungueni akili. Kama ni mavi ni mavi. Hakuna cha mavi basi uyachukue uyapake sijui yaitwaje custard sugar kwa wale wapishi, custard sugar useme basi ni keki. No, kama ni mavi ni mavi. Mwenye kufanya dhahiri, mwenye kufanya kisirisiri, wote wafanya. Wale wa mama mkao, kaeni jamanini, ukimwona wa mwenzako amepotea, muombe Mungu. Jamanini, Mungu amstiri na tustiri na vizazi vyetu. Lakini naona ha? Wayavalia njuga. Tukupe miaka mingapi mpaka mwanao afike hiyo teenager? Maanake aitwa teenager. Tukupe miaka mingapi? Tutakupa time. Kama ataka tukuseme, tutakupa time. Time itapita, mtoto wako atafika ile stage. Tutaona. Usifurahikie mwana wa mwenzako akienda vibaya. Wala mtoto manake umwona yuwafanya kitu basi ukaanza kumsema vibaya. No. Kizazi ni kile kile, binadamu ni wale wale, njia ni zile zile. Njia ni zile zile, hata ulelewe na nani, ulelewe kwenye familia ya mashehe, ya mapadri, njia ni zile zile watoto watapitia. Na hao mashehe pia kabla hawajawa mashehe na mapadri pia walipitia njia zile zile. Ndio maana kukao kuna vitabu how to handle teenagers, kwa sababu barabara ni ile ile moja. It is how you choose to walk it, but it is the same road. Ukiamua kukimbia, ukiamua kukatwalk, ukiamua ku slow motion, ukiamua ku robot, barabara ni ile ile. Sote tumepitia na sote tutapitia, ni vile tunavyojua kuihandle ile situation. But si ati unakaa sasa wamsema mtoto wa mwenzako, wamsema kwa sababu mwanzo siku hizi kuna TikTok, nasikia watu wakiingia. Mimi siko TikTok, nilijaribu akanishinda. Kuna swaiba yangu ananiambia jaribu TikTok, jaribu nzuri. Niliyajaribu amenishinda TikTok. Nikasema si hataki, niateni huko kwa hizo kina Instagram saa zingine zenyewe zanishinda kupost. Nasikia hiyo TikTok wamekuwa watu semana, mtu ukifanya ile ile ni kama yaitwaje lip sync sijui. Pia watu wamekuwa wasemana, imekuwa ma issues kwenye community yetu. Mangapi watoto wayafanya hamuyaoni? Si afadhali wayafanya hapo kwenye internet muyaone kuliko waende wakayafanya siri siri. Hivi hao wazazi hawajui ule msemo wa Nyuma nitakupa, mbele njoo kwa babangu. Ina maana hawaujui. Ina maana they have no idea what is happening to these kids. All they are seeing, it is this bad path of social media that they are following. Kwa sababu ukishaona mtoto mwenzako kwa social media, basi ndio malaya, ndio mbaya, ameharibika, ni malaya. No. Afadhali basi wawe hapo kwenye social media, at least you can see what they are doing. Hivi mimi unafikiria mimi mamangu ni friend wangu kwa Facebook, mamangu kwa Facebook. That is why huwa sipost picha picha nyingi kule kwa Facebook. That's why I have boundaries kule kwa Facebook, huwa sipitishi. Sijui kama mwanaelewa. So just keep an eye out for them. Si ati mtoto amefanya basi video ama vile vidancing dancing vya TikTok sijui. Sasa huo ndio umalaya mtoto yuwapige jamani. Nyinyi mwajua umalaya? Hamjui, fungeni midomo yenu. Mnaoyafanya nyinyi makubwa zaidi, watoto wenu wanaoyafanya makubwa zaidi, lakini hamuoni. Mwaona watoto wa watu tu, watoto wa watu tu wamewakalia matoni. Ni Sabrina tu, Sabrina. Ni mbaya, inaitwa generational curses. Sasa tuseme wazazi waanze kutuongea sisi, wazazi waanze kuniongea mimi. Kesho wana wao wamekuwa wakubwa, wamefuata ruti ya Sabrina. Na alafu Mungu huwa hacheleweshi. Tuliambiwa malipo ni wapi? Ni hapa hapa duniani. Mungu huwa hacheleweshi. Mtu ndo amefuata ile ile ruti ya Sabrina. Haya, ruti ya Sabrina imeenda imeenda. Haya, sasa kina Sabrina ndo tushazaa. Tukae sasa sisi, kwa kuwa wale wamama walitusema, na sisi tuwaseme wanao. Wana wao, manake. Wale wamama si walitusema, karma ikawarudishia kwa watoto wao. Sasa sisi tukae tena tuwaseme wale watoto wao. Si alikuwa akitusema sisi, kuna huwa msemo. Si alikuwa akinisema mimi. Hakuna kitu kama hicho. Once utasema kitu kama hicho, ndo na wewe unaenda huko huko. It is following you, my friend. Curses zinakufata hapo sasa. Hata mimi si alikuwa akinisema, mwangalie mwanawe sasa. Mi wamenisema sana. Wamenisema, lakini na mimi hainipi right kukaa kuwasema watoto wao. Haya, kwa kuwa na mimi niliyatamka yale maovu ya watoto wao, wanangu kesho amekuwa miaka 10 si mingi hivi tunavyoishi sahii, usiku mchana kufunga kufungua kushapambazuka. Juzi tu tulikuwa Januari, leo tuko lini? Tuko mwezi wa 7. Kufunga kufungua. Kesho wanangu wamekuwa wale niliowasema mimi kwamba malipo yangu sasa, na wao wamekuwa wasema tena wanangu. Sijui kama mwaelewa inavyokwenda, inaenda hivyo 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 mpaka lini? Tuvunjeni jamani generational curses. Hey, sitaki kuyasikia. Mwanawe ameharibikiwa ndo afurahikia, ngoja nimpigie mwenyewe simu mwambie. Ngoja ngoja, ningoje hapo hapo. Huyu amesema kwamba mwanao amefanya hivi na hivi na hivi. Si sawa, basi utapambana naye, sije nikaja nikaambiwa mimi ndo ninayasema. Finish. Musikubali. Isiendelee, isikuwe generational. Jamani, ni wazazi tuyafikirieni kabla hatujakaa kumsema mtoto wa mtu, tufikirie tumezaa. Na kama hamjazaa mutazaa. Na kama wana wenu ni wadogo pia wafikirieni, mutakuwa na raha gani nyinyi kesho mkimwona mtoto wenu ameharibikiwa ama iwafanya mambo ambayo hayastahili kijamii? Mtakaa mumseme mtoto wenu ama mtamsikilia utungu mumrekebishe? Basi kama vile utakavyomsikilia utungu mwanao, na wa mtu pia msikilie utungu hivyo hivyo, mrekebishe, si ukae umsimange mabarazani. Jamanini, hapo nilipofikishia ni hivyo. Mwenye akili muungwana atayatafakari, muungwana atakayatafakari, na kama huna akili basi na wewe utapita ukiyazunguka. Hey, umeona leo nitufanyia na video. Najua video huwa za wakera, lakini mtazoea, msijali. Anyway guys, thank you so much. Guys, kama hamja subscribe, please subscribe below, subscribe below, share, comment, like my video. Thank you so much guys, I love you. Na kama kuna kitu chochote nimesahau kwa address, Mnajua penye huwa tunaenda tuna address hizi vitu, kwa sababu saa zingine huwa sikumbuki kila kitu, but hapo chini kwenye comment niandikieni vitu zenye nimesahau ku mention. Lakini leo ilikuwa nataka kuyazungumza hayo, ndo bado wakawaambia pia, kabla hamjasimama kusema ya wenzenu, tizameni yalo kwenu. Jamanini, kwaherini, asanteni sana, nawapenda nyote.